Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ambayo siku ya leo imeweza kuwa gumzo katika michezo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kumtangaza CEO ama mtendaji mpya ambaye atakwenda kuhudumu ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kwa miaka miwili, ambapo Yanga wameweza kumtangaza mtu anaofahamika kwa jina la Andre Mtine kutokea Zambia kuwa CEO mpya wa klabu ya soka Yanga. Na ikumbukwe amewahi kufanya kazi katika klabu ya soka ya Buildcon iliyopo Zambia, Nkana Zesco, na kwa upande mwingine alishawahi kufanya kazi katika shirikisho la soka nchini Zambia. Na ifahamike amekuwa mtendaji wa klabu ya TP Mazembe kwa miaka 12, na siku ya leo Yanga Sports Club wameweza kumtangaza na kumpa mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa mara baada ya Yanga Sports Club kumtangaza CEO huyu, basi maswali mapya yameweza kuibuka kuhusiana na huko alipotoka CEO huyu mpya wa Yanga Sports Club. Kwa sababu gani? Mr. Andre Mtine ana kashfa na alishawahi kufungiwa kulitumikia soka katika nchi ya Zambia. Ifahamike kupitia mchambuzi wa soka nchini Tanzania Shaffih Dauda kwa upande wake ameweza kulizungumzia sakata hili. Cha kwanza ameweza kuposti ujumbe unaoonyeshwa na baadhi ya blogi zilizopo nchini Zambia zikisema hivi: TP Mazembe Zambian representative Andre Mtine arrested, wakimaanisha kwamba huyu TP Mazembe ambaye ni Mzambia anayefanya kazi kama mtendaji pale katika kikosi cha TP Mazembe, Andre Mtine amekamatwa. Sasa kwa chini unavyoambiwa Shaffih Dauda akaandika maneno yanayosema hivi: sio mpya wa Yanga kulikoni, kesi za tajwa. Baada ya Yanga kumtambulisha Andre Mtine kama mtendaji mkuu wao mpya, nimepitia vyanzo mbalimbali vimenionyesha kuwa ana rekodi za kesi na tuhuma mbalimbali. Kesi ya kwanza, kesi ya utakatishaji fedha 2007 dola Zambia. Andre Mtine alikamatwa na mamlaka nchini Zambia kutokana na sakata la utakatishaji fedha kwa kiasi na wizi wa kiasi cha kwacha milioni 100 sambamba na maofisa wawili waandamizi ndani ya benki ya Posta ya Zambia. Wahusika walikuwa ni Mtine ambaye alikuwa ni Football Association ya Zambia, na kulikuwa na financial manager Gilbert Kapambwe, na kulikuwa na financial accountant Ignatius Kapambwe, ambapo taarifa hii Shaffih Dauda anasema inatoka The Times of Zambia. Lakini kesi yake ya pili, kukamatwa na mamlaka za uhamiaji Zambia 2013. Mtine alikamatwa na mamlaka za uhamiaji nchini Zambia mnamo tarehe 18 ya mwezi wa 10 2013 majira ya saa 6:30 mchana kutokana na kuvunja sheria za uhamiaji kwa wachezaji watatu Stopila Sunzu, Nathan Sinkala, Rainford Kalaba ambao baadaye waliitwa kutoa maelekezo na wakaachiwa, ambapo taarifa hii inatoka Lusaka Voice. Lakini Shaffih Dauda anaendelea kusema hivi, kosa lake la tatu, kukamatwa na mamlaka kuhusu wachezaji wa timu ya taifa ya Zambia 2014. Mtine inasemekana aliwashawishi wachezaji Nathan Sinkala na Sportsila wasusie mechi ya timu ya taifa ya Zambia dhidi ya Japani, huku pia FAZ, chama cha soka cha Zambia, wakisema wazi yeye ndiye chanzo cha mgogoro kati yao na klabu ya TP Mazembe. Alifungiwa maisha kujihusisha na soka nchini Zambia, ambapo chanzo hiki kilichotoa habari ni Lusaka Voice. Kwa hiyo kwa upande mwingine kupitia kwa Shaffih Dauda ameweza kufichua kwamba CEO huyu anaonekana kwamba si mchapaji kazi na yani ana kesi nyingi sana zinazomkabili. Sasa wewe kama ni mdau wa soka, kwa hiki ambacho kimezungumziwa, nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment, ka comment hapo chini. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.